KIFONI.
Hello? Hello Mason. Hello? Hello, nakusikia. Akina nani? Mambo vipi?
KIFONI. Wow, usishangae siku moja kusikia kwamba Chris Brown ama Drake kaja kushuti kichupa chake hapa Tanzania, kwa sababu wasanii wao wameanza kuheshimu zile vitu ambavyo wamejaliwa hapa hapa Tanzania na wanavitumia vizuri, kwa sababu nyimbo nyingi zinaonekana kufanyiwa video zake shooting zinafanyika hapa hapa ndani ya Tanzania, baada ya kuweza kuona kwamba maeneo ya Tanzania pia yanatosha na inawezekana kufanyika. Sasa sijajua kitu gani ambacho kilikuwa hakijafanyika kipindi cha nyuma mpaka wakawa wanakimbia maeneo yao na kuelekea kule mbali zaidi kutumia gharama kubwa, na wanaingizia kipato nchi nyingine tofauti. Yani watu walikuwa wanaenda SA na limbi lilikuwa ni kubwa sana, watu wanaenda kushutia video zao South Africa, lakini at this time wasanii wanashutia hapa hapa, na huenda tukamtumia Centano kama mfano bora, yeye mwenyewe pia atuambie kuhusiana na NIONGEZEE video yake ameifanyia wapi.
Location tumefanyia kwenye apartment fulani hivi ambazo zipo Mbezi Beach.
Kwao ni Mbezi Beach, full video yote imefanyikia Mbezi Beach peke yake.
Yes, imefanyikia Mbezi Beach peke yake, kwa sababu apartment zilikuwa zina kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji, na nafikiri hata kuna vitu vingine ambavyo hatukuweza kuvitumia kabisa kwa sababu vilikuwa nje ya script yetu.
Ni vitu gani hivyo ambavyo hamkuvitumia?
Kulikuwa kuna kama swimming pools, kulikuwa kuna gym, kulikuwa kuna runways, hizi njia za pembeni, kulikuwa kuna viwanja vya tennis, lakini hatukuweza kutumia vyote hivyo kwa sababu sio vitu ambavyo tulikuwa tumevihitaji kwenye script yetu.
Sasa hivi Wasafi Festival imefunguliwa na imeachiwa wazi, na tunategemea Dar es Salaam kwamba itaweza kuperform live pale na wasanii, listi bado haijajulikana. So tutegemee NIONGEZEE itaperformiwa live pale ndani ya Wasafi Festival Dar es Salaam.
Panapo majaliwa na Mungu akipenda, huenda tukapewa hiyo nafasi, na tukipewa itakuwa ni jambo zuri zaidi kwa sababu ngoma imefungua vizuri mwaka.
Na katika upande wa location kuwa hazikosi zile kashikashi, changamoto gani wewe ulizokutana nazo katika shooting ya video yako?
Nafikiri teamwork kidogo ndo kitu ambacho huwa kinasumbua sana, kwamba kama hamna teamwork ambayo inajitosheleza au ambao mnaelewana vizuri, huwa kuna changamoto nyingi. Lakini kwa upande wangu mimi niseme kwamba hakukuwa na changamoto nyingi sana, isipokuwa tu tatizo kubwa lililojitokeza ni wakati tuna move kutoka, yani wakati tunatoka nyumbani kuelekea kwenye location, kidogo gari yetu ilisumbua, kwa hiyo ikabidi tutumie usafiri wa kodi, kitu ambacho kilituchelewesha almost lisaa lizima, kwa sababu tulikuwa timu ya zaidi ya watu 22.
Okay. Sawa sawa. Katika video yako kumeonekana kitu kimoja ambacho mashabiki wamekuwa wakioji kwa chini chini kwamba video queen yani hakuonekana sana, mmeonekana kama vile ndo mnaitawala nyie, yani nyie wakina Country Boy, Moni Central Zone, na wewe ndo umeonekana sana yani. Ni sababu gani imepelekea hivyo mpaka video vixen asionekane mara kwa mara wakati na wimbo ulikuwa unamlenga yeye?
Nafikiri ni kwamba wimbo wenyewe utakuwa unajieleza kwamba si kila sehemu tu anaweza kuwa alionekana. Cha kikubwa ni kwamba alionekana, lakini ukumbuke kwamba ngoma hii ina watu watatu ndani yake, kitu ambacho sio rahisi kuona kwamba kila mtu angeonekana na video queen akapata nafasi kubwa ya kuonekana. Ingelikuwa ni mimi mmoja peke yangu, nafikiri angepata nafasi kubwa zaidi ya kuonekana, lakini tulikuwa watu watatu ndani ya wimbo mmoja, kitu ambacho hakiwezi kutoa nafasi kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo so far nafikiri ni swala ambalo liko wazi.
Kwa hiyo wingi wenu ndo umesababisha hata video queen asionekane na ikajenga picha kama vile mnajiimbia nyie hivi.
In fact sio tu kujiimbia sisi, kwa sababu hata sisi wenyewe hatujaonekana vya kutosha bado. Yaani hakuna mtu ambaye ameonekana vya kutosha kwenye huo wimbo. Kila mtu tu ameonekana kwa nafasi yake, then yaani hivyo yani. Kila mtu ameonekana kwa nafasi yake, kwamba alipokuwa naimba country basi iliweza kuonekana country zaidi, alipokuwa naimba Moni Central Zone ameonekana Moni zaidi, alipokuwa naimba Centano kaonekana Centano zaidi.
So tukiachana na swala la ngoma hii hapa mpya, vipi majibu ya Wasafi FM challenge yako vipi?
Wasafi FM Challenge ilikuwa imesimamishwa kutokana na kwamba majibu yalitakiwa yatoke kulingana na mrejesho wa hii Wasafi Festival. Lakini pia nafikiri hicho kitu kinaweza kawepo, sijui kwa sababu hii imerudishwa.
Kwa hiyo nafikiri huenda ikawepo, lakini sisi tumeamua kuachia kwanza kwa sababu tusingeweza kusubiri, ilikuwa nje ya ratiba yetu. Ratiba yetu ilikuwa ni wimbo utoke toka mwezi wa 12, lakini tulisimamisha tukiwa tunasubiri mrejesho wa hiyo kitu, lakini tusingeweza kuvumilia na kusubiria kwa sababu ilikuwa tayari iko nje ya ratiba yetu.
Okay. Nadhani ni hayo tu ambayo nihitaji kufahamu kuhusiana na harakati hizi hapa ambazo unazifanya na ngoma mpya ulioachia. So next time kama nikiwa na kitu kingine cha kukuuliza nitakucheki tu Centano.
Aisee, shukrani sana.
Alright. Kuzipata exclusive interview kama hizi hapa huhitaji hata kutumia nguvu kubwa, ni kubofya button nyekundu ya subscribe kisha ukabofya alama kengele, basi utakuwa closer na Dibash ambaye atakuwa na kufikishia exclusive interview ndani ya kifoni cha bei rahisi. Tukutane tena next time, na unaweza pia kunicheki Instagram, napatikana kama Dibash Hussein, DBASHHUSSAIN. Itakuwa fresh zaidi kama utakaweza kunifollow pale, na utakuwa unapata kila aina ya update zote za interview kama hizi hapa popote pale ulipo. And see you next. Kifoni.